Asubuhi njema mpenzi msikilizaji pote pale ulipo, ni saa 3 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Pote pale ulipo na kusabahi ujambo, karibu katika taarifa ya Darubini ya Wiki, ikiwa ni awamu ya saa 3. Msomaji ni Brotus Nyansera, karibu. Wizara ya Afya humu nchini imetangaza visa vipya 85 vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kutokana na sampuli 2985 zilizopimwa masaa 24 yaliyopita. Visa hivyo vipya vimeongeza idadi ya maambukizi hadi kufikia 99,983 kutokana na jumla ya sampuli 1,156,106 zilizopimwa kufikia sasa. Visa 69 ni vya Wakenya huku 16 vikiwa vya raia wa kigeni, wanaume 46 na wanawake 39, wote wakati ya umri wa mwaka mmoja hadi miaka 30 ama 88. Kaunti ya Nairobi imenakili visa 70, Kiambu viwili, Makueni visa viwili, Mombasa visa viwili, Nyeri viwili, Nakuru viwili, Laikipia moja, Machakos moja, Narok moja, Nyandarua moja na Trans Nzoia moja. Wizara ya Afya pia imethibitisha kupona kwa wagonjwa 33 na kuifanya idadi ya jumla waliopona humu nchini kufikia 82,969. Kati ya hao waliopona 25 walikuwa wakitibiwa nyumbani, ile hali 8 walikuwa wakitibiwa hospitalini. Hata hivyo, wagonjwa wanne zaidi wamethibitishwa kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kufikisha jumla ya maafa humu nchini kufikia 1744. Kufikia sasa kuna jumla ya wagonjwa 545 wanaohudumiwa katika vituo mbalimbali vya afya humu nchini, huku wengine 1568 wakiwa katika mpango wa uangalizi wa nyumbani. Wagonjwa 25 wako katika vyumba vya wagonjwa mahututi, 15 kati yao wakitumia vipumulizi, ilhali 11 wanapokea hewa ya oksijeni. Katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha walimu Wilson Sossion amekashifu vikali tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC kwa madai ya kukihujumu chama hicho. Sossion ambaye pia ni mbunge mteule amehimiza tume hiyo ya TSC kuelekeza makini yake kwenye utekelezaji wa mkataba wa maelewano kati yake na walimu badala ya kusababisha mzozo kati ya uongozi wa chama hicho na wanachama wake. Akiongea wakati wa uchaguzi wa tawi la Kiambu la chama hicho, Sossion ameishtumu afisa mkuu mtendaji wa tume ya TSC Nancy Macharia kwa madai ya kutumia vibaya mamlaka yake kukisambaratisha chama hicho kwa kuwabagua walimu walio wanachama wake. Amehimiza walimu kuwa tayari kwa maandamano ikiwa makubaliano yao ya pamoja hayatatekelezwa. Kadhalika amesema mwenyekiti wa tume ya TSC Lilian Nzomo hafai kuteuliwa tena baada ya kukamilika kwa kipindi chake, akidai kuwepo katika tume hiyo maendeleo ama mapendeleo kwa misingi ya kijinsia. Samuel Muiruri ambaye pia alichaguliwa bila kupingwa kuwa katibu wa KNUT tawi la Kiambu aliahidi kuwahudumia wanachama wote bila mapendeleo. Mwanaume mwenye umri wa miaka 35 amekamatwa kwa madai ya kumnajisi bintiye mara kadhaa na hatimaye kumpachika mimba. Ephraim Kimani Macharia alitiwa nguvuni siku ya Jumamosi na maafisa wa idara ya upelelezi wa uhalifu DCI katika eneo la Kigumo, kaunti ya Murang'a. Kulingana na taarifa ya DCI, msichana huyu mwenye umri wa miaka 13 ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Gatumbi. Taarifa hiyo inasema kwamba mwalimu mkuu wa shule hiyo aligundua hali ya msichana huyo iliyokuwa ya kawaida na akaamua kumpeleka hospitalini ambako alifanyiwa uchunguzi na kugunduliwa kuwa mjamzito wa miezi 6. Baada ya kuhojiwa, msichana huyo alifichua kwamba babake mzazi ndiye mhusika wa ujauzito, huku akikiri kwamba babake amekuwa akimnajisi tangu mwezi Julai mwaka wa 2020. Msichana huyo sasa amewekwa chini ya uangalizi wa afisa wa kushughulikia masuala ya watoto kwenye kituo kimoja cha uokoaji katika eneo la Muthithi, naye mshukiwa akiwekwa kizuizini huku uchunguzi ukiendelea. Chama cha ODM kimeanza rasmi mchakato wa kumteua mgombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Wanachama wa chama hicho wanaotaka kuwania uteuzi huo wamepewa hadi tarehe 26 mwezi Februari mwaka huu kuwasilisha maombi yao katika makao makuu ya chama hicho. Kwenye taarifa kwa wanachama, mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama hicho Catherine Mumo amesema wanaotaka kuwania uteuzi huo walihitajika kulipa ada isiyorejeshwa ya shilingi milioni 1. Aidha, Watahitajika kutimiza masharti yote ya kuwania urais kulingana na kanuni za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Miongoni mwa masharti hayo ni pamoja na shahada kutoka kwa chuo kikuu kinachotambulika na serikali ya Kenya na awe ametimiza masharti yote ya kuwania ubunge. Mwaniaji huyo pia anastahili kudhihirisha kiwango cha juu cha maadili, aliyejihusisha kikamilifu katika masuala ya ajenda za chama hicho. Kinara wa chama hicho Raila Odinga hajatangaza rasmi kwa umma iwapo atawania tena urais, huku ikisalia takriban miezi 17 hadi kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu. Na katika taarifa za kimataifa, mshauri mkuu wa masuala ya afya nchini Ufaransa amesema agizo la kuzuia watu kutoka nje huenda likahitajika kutolewa na kwa mara ya tatu ili kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona nchini humo. Amri ya kutotoka nje ilitangazwa nchini humo mwishoni mwa wiki, lakini idadi ya maambukizi inazidi kuongezeka. Profesa Jean Francois Delfraissy ambaye ni kiongozi wa baraza la kisayansi ambalo hutoa ushauri wa kiongozi kuhusu maradhi ya COVID-19 alisema kuwa kuna hali ya hatari na kuwa juma hili ni muhimu kwenye vita dhidi ya maradhi hayo. Mwisho taarifa za PFM, tembelea tovuti ya PFM www.pfm kwa taarifa.